Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'du. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah, shukran mujir subhanahu wa ta'ala na neema nkuru wasi uhai wiko uzima wiko shkhadira kudirkamana tena leo ka tarikhi ya kizungu chilangala ni tarikhi 25. Tarikhi 25 ina significant kuru inayoka wazungu na shitakulangala dakha mtatu netu ghaya shitakinga katika darasa yetu maki. Isa leo ni siku ya Christmas uviloa. Christmas wenewe huwa wanafanya celebration ya kuzalowa mana wa mujitu zazila Mtume Isa wawoho itaqido kwaye ni maana na wa mujitu ntanguwa anzizo kwaye ni mana mujitu mpaka mkomeze hadi kwaye ni mujitu kakhsawaliko mujitu mpele zintu zaye shifanyo chimtomola muntu firo hayi chimtomola chimhayisha ka ije mujitu muntu rana mato chimpamato chimpoka nguvu za mujitu mpaka nao akhiri wamkomeze hadi kwaye ni mujitu. Isa mpaka leo wako wantu hum abudilo wado kwaye ndiye moja yao ndiye wasomehu madhambi ndiyo kila chitu. Alhasili mbele chintu muhimu katika sharia ya Islamu na dini ya Islamu yayo hubarsho ni kila moi kuheshima dini ya menziwe, heshima na abudile ng'ombe kama sula heshima dini opinion yako reberu huyo welakini yasichibarshiza lakum dinukum waliya dini wena udiniyo nami na udini ya isa. Na Christmas ni ibada na ishikameni ya dini na hufanyo ni muntu Mkristo, Christian Christ. Asili ya ina ya Christmas ni Christ na Mass, you know, celebration of the birth of Son of God wenewe jisau ije, lakini wenewe hata jisau bashiza akhiri isa ikomere kuwao hata so celebration hiyo ni gift giving, panano mizawadi, fungulo mizawadi, ujowa mitaki na minini. Lakini hisikitisho ni kwa Waislamu, wana Waislamu nao mara maskini wanakimba ndrimbo hizo, mara nao wanasula hizo mitri ayo wanasulo Christmas tree mitala kashirizo wanakambilo lero makawayana sisi makaulero tokonyoa Dubai weshere ishaka ikulu Christmas tree fanyiza kadhahabu na diamond nani ikostile $10 million. Na wako Waislamu wanakufuka andala wanafuka ije kila chintu. Alhasiri muntu kuondoka celebrate kuwaye kuzaliwa mana wa mujitu amo ije kupatoa ghadhabu za mujitu. Muntu kuondoka kwa aina mpa muntu zawadi na mpo za Christmas za kuije wanazuoni wa ize chiwawe pela zawadi kwawe na kuondoka na kupokela isiwe chintu cha haramu, imo khamri imo mina makhanziri na zintu zingine. Lakini muhimu ni kila moi kwa heshima dini ya wenziwe. Alhamdulillah. Na leo darsi yetu muhimu khasa mijisa bugao turbiro ni khodhira tarafu ya relationship ni muhimu zaidi, tarafu ahli yetu jisai shitakuvuta ruhu zitu katika dini ya mujitu subhanahu wa ta'ala, kakhsaliwani ya duniani na akhira hupatikana na kushikamana na kamba la mujitu subhanahu wa ta'ala. Na si chiko katika dunia hii ni marti muda wakati habumoi, baada wakati habumoi shitakuondoka mbele zitu ondoshero mitume, mbele zitu ondoshero dada zitu, wankula zitu, mama zitu wengine na ahli zitu, nasi jisa waondoshero sina sini marti. Mtume sallallahu alaihi wasallam mandishire mkono maana wa Sayyidina Umari, Sayyidina Abdullah ibn Umar, mambire kun fi dunya kaannaka gharibun, wakarka dunia kama marti au abiru sabilin, ama muntu nakpitondira. Isa na muhimu na muntu takhsulo kuinsha kaliwani duniani na akhira khpata radhi za mujitu, apa khpata maisha masura na akhira kenda khpata daraja sura ni kushikamana na dini ya mujitu subhanahu wa ta'ala. Liwani Sayyidina Umar di nahnu qaumun a'azzana Allahu bilislam, mujitu shpele izzi kaina ya Islam. Wa idha aradna al-izza bighairi al-islam adallana Allah. Shimera izzi ndila yingine shokuwa ndila ya mujitu ndila ya Islamu, adallana Allahu, mujitu takichi dhulisha takundila izzi illa ishikamene na mujitu subhanahu wa ta'ala. Malik al-mulk ni mujitu, Mwenewe hadi tu'til mulka man tasha wa tanzi'u mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha. Mulku wote wiko kwa Mujitu subhanahu wa ta'ala. Na Mujitu subhanahu wa ta'ala baada kichileta hapa katika dunia shpere nidhamu kamili ya sikuisha maisha masura yatamridhishoye na yatamridhisho Mtume sallallahu alaihi wasallam, nasi ishtakpata maisha masura na shtakuisha baada hapa maisha masura katika Jannatul Firdaus insha Allah ta'ala. Isa na moi katika chintu muhimu leo chino kupigwa zitaka apa na apa ni usra, iyo family. Family inakujaribiwa kila ndira kuvundoa daka daka kwa nafanyoa ni na family ndio institution. Family ishipatikana na family kayo na kwa kamili kusulwa patikana mama, patikana baba, patikana wajibana kuwa ishishila dini ya Mujitu subhanahu wa ta'ala. Lakini hata shetani nguvu zinkulu hutumilo kivunda family. Kivunda family kakhsani na kabilowa shetani hukaranta mudai mashetani awajiwai watumilo kendra fisidadari huruda humparipoti minenzele nimfanyize fulani na fulani wanalane, minenzele nifanyize fulani na fulani wanaulane, mimi nifanyize uje na bore, mimi nifanyize uje sisome, mimi nifanyize uje sisale, wote mbilo mfanyize kazi sura huya moi huambira mimi naamini dadharete nifanyize muke na mubliwe kulana, muke na mubliwe kulana mfanyizo ambilo wendo kharibira kaka zaidi do weni karka spendo za shetani. Madama vunzilo numba ni sahali mubli mfanya kufanya zina, muke kufanya zina, wana au ikhtilfika pata makorsho maovu kakhsani numba iyo ivundishire. Lakini numba ichishikamana, numba iyo chiwayo mubli na mtia mujitu, muke na mtia mujitu, wana au wanakorshoa kandile ya mujitu subhanahu wa ta'ala, wanakuyezoa kalbini kao dini na kuyezoa la ilaha illa Allah na kuyezoa mahaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mahaba kupenda Qur'ani. Numba iyo nzimai ni nuru, nzimai malaika wanakishikilo, nzimai zinakupata rahma za mujitu subhanahu wa ta'ala. Lakini mudayo shtakuondroko shtakulatoza mujitu za dini za Mtume faramiro shtakurasho zingine za dunia hizi, ndio haraka lamna kalamuna itakuyo lelo chinakodhera taa ya muke kamubliwe, muke kondoka kwaye na mtia mubliwe ni moi karka jawabu nkulu na ni moi karka sifa nkulu za muke mema. Muke duniani sharafu nkulu mbele za mujitu subhanahu wa ta'ala, na karka mujtamai wake ni kuwaye na kupata sifa na kuwa muke mema, kuisha kuwaye na kupata kuwa muke mema, na moi karka humkomezo daraja kuwaye ni muke mema ni taa ya mubliwe, na ni wajibu, sio chintu chawe takpendo fanyiliza wajibu na mujitu subhanahu wa ta'ala. Ni wajibu kuondoka kwawe na mtia muke na mtia mubliwe. Na mara nyingi numba zinakuvundiko ni kuwa muke mudai izo lazilo karka taa tanamtia tena mujitu na kuona kwayo ni freedom itakufanya jisami na sulo jisami takuija kila chintu. Hapo ndiyo hizo haraka nyingi huwa zinakuyo na jisayo muhimu iyo taa ya muke kamublive na kambilowa mpaka ipisiza mbele sharia ipisize mbele taa ya muke kamublive zaidi ya wazerewo wawo wechukukorsha mpaka mudawe na kupeleko numba ya mubliwo we taa ni kumtia mzerewo. Mara moja ichondoka chukupeleka numba ya mubliwo iyo wilaya na taa na masuli yondoshele kake hupanda ni mubliwo isa tena na kabilowa wanazuoni hada ichia jawabu mubli khurebele wao chikhambira chilawelawa tunakumtia taa ya wazere na taa ya mubli ipisiza mbele taa ya mubli ipisiza kwa sababu hiyo rangala taa ya wazere jisayo muhimu. Waqada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bilwalidaini ihsana, waziri ukotenda wema zao kufanyizo wema na kila chintu nani, lakini nakabilowa Jisawe faramila kuwatenda wema wazelewo na oyo mubliwo naye lazima kuwawe na kuondoka na mtenda wema. Na ni moi karka heshima nkulu, daraja nkulu ya muke ukhadiro kuondoka nayo duniani ni kuwaye pete radhi za mukewe, za mubliwe, radhi za mubliwe. Chondoka shipata radhi za mubliwo iwa pete jannayo. Lakini lero kama wanakudarau haimkhusi chintu ichiwa nasula mburusha, nasula murukila, nasula mtanda, nasula mkhiza na kila chintu, inakurashwa dunia, inakurashwa wantu. Mtume sallallahu alaihi wasallam nakuhadani spendo ikiwowa wala zintu zingine oyo muke khabardari muntu nakuona hapo moyo ku barabara ambo nazo pesa ambo nayo nguvu amoche fulani haimkhusi chintu. Isa tena nakambilowa muke daraja nkulu mudai takuondoka duniani kusikuta kuondoka katika dunia hii mudawe takuondoka na kendoka mojo chiwawe ondoshere pete radhi za mubliwo takhpata radhi za mujitu subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam hadithi pokela na Ummi Salama radiyallahu anha wa ardaha dire Mtume sallallahu alaihi wasallam kwada ayyuma imra'atin matat wa zawjuha anha radin, muke yoyote takuondoko takufo hali mubliwe melelo radhi dakhalat aljanna, takinga jannani. Radhi ya mubliwo ishikamanishiza na janna, ifungamanishiza na janna. Isa choondoka duniani kuwawe pete janna ni karka wake waliwaniro nawe kupata janna ni kumera radhi za mubliwo. Mtume sallallahu alayhi wasallam walikuwa muke moi ile kahajai milile Mtume sallallahu alayhi wasallam malize kudherenai kila chintu malize hajai. Mtume sallallahu alayhi wasallam muze suali fursa hii kwaye na mbarsha muke oyo na kichibarsha nasi wa kivitu wote. Mtume sallallahu alayhi wasallam mambile adhatu zawjin anti, ndo mukewe na khuzawe ndo nayo so mubliwe. Qalat na'am, mambile emi nayo mubli ya Rasulullah. Qala kaifa anti lahu, na khuzawe ni jisai haliyo katika taa ya mubliwo, haliyo ni jisai kakewe. Qalat ma aluhu illa ma ajaztu anhu, misilati khfanya hudadhalata yami na khadiro wamina kumtia illa ijiyamishi nzila. Isa Mtume sallallahu alaihi wasallam mambile fandhuri aina anti minhu, rangala sura rangala we ukoi kake karka taaye, fa innama huwa jannatuki wa naruki. Mubli uyu awe na mono mubliwo uyu ndiyo jannayo, uyu ndiye mulo. Kingirako jannani mujitu shikamanishize na mubli uyu, na kingirako muloni shikamanishize na mubli uyu. Wechondoka chimtia chidadharata shipata radhi ze tapata radhi za mujitu subhanahu wa ta'ala takhpato na chondoka chimkhiza chimdiba chimkirihisha chimtanda chimburusha shifanya zote takuwa pete katika sababu za kingilila muloni na tozele radhi za mujitu subhanahu wa ta'ala. Isa Mtume sallallahu alaihi wasallam ondoshere msifire muke mema kasifa hizi. Hadiri Mtume sallallahu alaihi wasallam hadithi pokea na Sayyidina Abdurrahman ibn Auf radiyallahu anhu arda, hadiri zintu hizi zinne muke shondoka shipatikana kake hadiri mujitu humambile talla milango minane ya janna yawe naksulo indaingira. Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire idha sallat almar'atu khamsaha, muke chondoka chihafidha sala zitano. Ni muhimu mubli humpandra ni mas'uli kuwawe na kuondoka na kudadharata na kuhakikisha mukewo na sala tano. Nawe kama baba nayo wana dadharata kuwawe na mdadharatira maana mudawe na mpeleko katika numba ye kwaye hondoka husimika sala keshoke muke kama oyo wana wanamnangala chiwaye hasali wana we keshoke wasali we mubli dadharata kumdadharatira kumsomesha mfanya muadisha chimwana mukeo waita nakhsala kakhsani ni moi alfunguo za adhabu chiwaita nakhsala ni moi katika nyumba yinu itakimiwa khizi na adibu na rabsha na kurba na kulatana ichiwa tayiko radhi za Mujiri subhanahu wa ta'ala tayiko sala. Ni muhimu muke kwawe na mdadharatira kwaye nakhsala sala zentano Itakishikila rahma za mujitu katika nyumba hiyo, wanao watakuwa na mfano msura, na ni alama ya mke mema hondokusi mikosa la zintano. Isa Mtume wa sallam adish patikana zintu hizi zinne, idha sallat almar'atu khamsaha, chondoka jihafidha sala zintano, na hasa sala ya dibo dibo watu wengine sala ya fijiri, muke na mubliku wao wanashajiishana wanakudadharatirana kwao wanasimama kumaabudira mujitu mubli nafakata misikitini chiwaye na objana fakata nao ye nayo muke chiwaye uko na wana waye na kuondoka na kusala nao kwa jamaa wanashikewe. Wahafidhat wasamat shahraha, na takuondoko tafungo mwezi wa Ramadhani, mwezi wa Ramadhani uko mbele na nomake wako wiki wingine mara zingine ziko somo sawa wanazo hedhi takuwa wala sile kwa sababu ya hedhi chimaliza mpaka Ramadhani nyingine huwa ina mililo huwa tanafunga nakupata madhambi ni hatari usuloa mara madama ni fardhi khtumwa shingoni. Isa chimaliza dili ya tatu, wahafidhat farjaha, na takuondoko takuhafidho farjia ondokike ndakufanya mizina mubli safirile mubli ntako mubli wakhutrestana wako wengine subhanallah hata karibu mini chiweno katiki muntu mubli enzele robere basi mimi nami takhonya kenya kama weno nyizemuke mimi nami takhonyeza mubli takhonyeza kandira haramu ni khatari, ni khatari maadamu uje chiwaye na enzele fanyiza yatakfanywa lakini vena mojo so tunamfanyiliza yeye wa mubli wala munyaye wena kula ruhu adhabu ni khatari. Isa ni kuondoka kuhafidha ruhu yo kuhafidha heshima yo hafidha heshima wazereo na kila chintu. Isa dile wa ata'at zawjaha, zintu hizi zine dile chisala sala zintano kifunga mwezi wa Ramadhani chihafidha farji chizakenda kufanyiliza zina moja bombovu na chimaliza wa ata'at zawjaha na chimtia mubliwe na kuonyesha ni muhimu wayo inapatikana ishikamanishizana hizi ibada muhimu muhimu, ibada ya sala, ibada ya somo. Chimaliza hadire na taa ya mubliwe ishipatikana qila laha siku ya kiyama tukufilowa takasa sabti na khambilo ingira udkhuli aljannata min ayi abwabi aljannati shi'ti, ingira karka janna talla mnango wa janna wawe nafsulo enda talla ingira lelo mujitu koradhi nawe maadama mti'lu mubliwo maadama simamshizo salayo maadama funzilo hafidhu ruhuyo na zina enda talla milango ya janna. Ni neema gani hiyo muntu kwawe wantu wala zero stisho kula muzinaho wengine wanakuviloa na kenda muloni wevilila bila talla mlango wawe nasulo wa janna kenda kiingira. Na hadithi ipokela Nabii Umama radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alayhi wasallam na kuhada hadire mastafada almu'minu ba'da taqwa Allahi khairan, muntu mu'mini takhpata khairi zaidi baada ya taqwa ya mujitu min zawjatin saliha, kama kumpata mke mema. Mke mema ni neema nkulu, wauje mujitu pero na alhamdulillah ni neema nkulu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam sifire mke mema ka sifa hizi, mke usula kuzaruhuye sifa hizi za Mtume msifiro mke mema minazo chiwawe tunazo dadharata kuwawe na kuwa mke mema na kuondoka na kupata radhi za mubliwo jisa kupata janna ya mojo duniani chiza choondoka tuna radhi za mubliwo takenda karka mulo lazile karka taa ya mubliwo takenda karka mulo khambilo jisio ni nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam mujitu khufaramile ni wajibu kufanyilizo ni kuwawe na kuondoka na kudadharata. Isa hadile mke mema Mtume sallallahu alaihi wasallam sizi sifa za msifililo uzaru huyo mbuja uzaru huyo mame uzaru huyo kila moi na uzaru huyo ni mke. Sifa hizi za Mtume msifilo mke mema minazo yakanda nini yadile in amaraha ata'athu, chimamura jawabu hondoko mtio wechi wawe mubliwu khamurile jawabu madama siwo jawabu ya maasiya chiwawe kenda chukhamura jawabu ya kumaasa mujitu sifanye la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, lakini chiwa ni jawabu khamurile sifanye kitu fulani fanya kintu fulani enda fanya jisi kila chintu kuondoka kumtia ni moi katika sifa wawe ni mke mema. Mtume sallallahu alaihi wasallam adinu wa idha nadhara ilaiha sarrathu, na mubliwo chondoka chimnangela oyo muke hufuraha tamfurila sio kwa yapende kukodha naye mandhari yake mzimawe kila chintu chimnangela hufuraha sulo kuondoka fura kufanya na kujaribu kuodhisha pendi sulo fanya kila chintu Sio sifa za muke mema. Wa in aqsama alaiha abarratu, na chondoka mubli chirapa wallahi nakurapile kwawe hulawi tamtia takhonyeza mi ni nani we zazile we ni kitu fulani fulani ha nakundapira ba takhonyeza mi ndata kama we nasulaisa ha. Hizo sio sifa za mke mema, ni sifa mbovu. Sallallahu alaihi wasallam zaichi barshizo dile wa in ghaba alaiha nasahatu fi nafsiha wa malihi, na mudaita kuondroko mubli shikishiro kama kazi enzero kumakazini ukopi takuondroko kuhafidha ruhu ye haingili na muntu ama haenri kwaye mali ya tilfishi takuhafidho mali ya mubliwe takuhafidho sharafu ye takuhafidho haendi maasi mujitu subhanahu wa ta'ala. Sa isa ni muhimu zaidi kuamuke na kudadharata katika taa ya mubliwe. Siwone dunia siku mbili, siwone pesa za siku mbili, siwone kuwawe peteisi ama kuwayo muntu ni sharafu ama kuwaye ni freedom peto kwami takfanya yami nakhsulo chiwaye hapendi na tarezi baaze tamburusha mi kakhsani wingine hondoka mbawo pana na nasiha wallahi takhkasa mama ondoshero na maadisha manashkebe basi kama yakufanyia sio kakhsani mlatilizi baaze wantu wote wanakulatiliza baaze zao kamburusha we kakhsani fanya ruya khiningi ni khuzazile ni jisi mbarshe maambile maanawa radhi za mujitu ishikamanishiza na radhi za muliwo chintu ichi hata kama we hupendi fanya madama chimtia muliwo takhpatu radhi za mujitu fanya kakhsa pata radhi za mujitu ya hata mlateka mbele fanya kakhsa mujitu khamurilo siwo ye yowe kamuro wa kumtia muliwo amurila na mujitu subhanahu wa ta'ala. Isawabjana wake wanashike wao wanakendo kulolowa usulo kuwawe na maamura maana wa chintu cha kana muhimu cha mujitu khamurilo takuondoko takhpatu madhambichi zakfanya ni taa. Ondoka maana wa mtii mubliwo yaye takhamuro hata chiwawe hupendi ichiwayo sio maasi ya mujitu ondoka mtii silawe silawe fulani siye sifanye chitu fulani sifanye iyo taa ni chintu cha mujitu subhanahu wa ta'ala mamurilo oyo muke. Na katika taa ni muke kuwaye nakfanya ruhuye available kuwaye uko tayari kamubliwe yaye na mfaramo ichiwa siwo maasia. Mara zingine mingine takiza mara inakuishua leo inakuishua subhanallah maisha haya shikasa tukawazungu muke rantini mubliwe iru muke mubliwe mtana uje uhila mtana uyu haikodhisha nowi mara miezi mzima kila chintu ni hatari nkulunkulu na laana za malaika muke langala nakupatwa laana za malaika. Mtume sallallahu alaihi wasallam dire idha batat almar'atu muhajiratan firasha zawjiha, muke chilala hali ya gurile malaro ya mublive ondoshere ngentana mingine ondoshere mize mubliwe la'anatha almalaika, malaika tukhulana weshpata laana za malaika nakpata laana za mujitu huko duniani wakati khadara chiwawi file jisiwe hali pokero masuayo laana za malaika ondoshere kesho kenda kabarini kako na kulekera pi ni khatari. Fanya sifanye khasa mubli tu peke fanya khasa kumera radhi za mujitu subhanahu wa ta'ala fanya khasa moja faramjiromi fanya nunziro mini mujitu niko wakati mahdudi madama mujitu na murilo yimokheria pende muspende fanya kakhsa kumtia mujitu subhanahu wa ta'ala. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam tahadharishize khasa wake katika rihlatul Isra wal Mi'raj. Mtume sallallahu alaihi wasallam dai pensela kuzimu sabaze pela sala pereshela jannani wene janna pereshela muloni wene mulo nahingiro muloni. Mtume sallallahu alaihi wasallam dai rudiro wa vilile wake watahadharishize katika hadithi yaye waambilo Mtume sallallahu alaihi wasallam ya ma'shara nisa, eni wake wavilile wakumanganyiza Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuruda waye wene mulo na janna mambile tasaddaqna, tumani sadaqa eni wake dadaratani tumani sadaqa wa akthirna alistighfara, fanyani istighfara nyingi leteni toba rudani kamujitu kawingi fa inni ra'aytukunna akthara ahli an-nari, nimwene wantu wa muloni wingi hingiro ni wake.
Mtume sallallahu alaihi wasallam jihado isa masahaba wake kama awe adila wengine menye dhahabu, menye shtaki, menye iji, menye ije, kila moto mere na kutoa sadaka na ki kwaina kudadharata shimaliza. Isa faqalat imra'atun minhunna, moi karkawake wako apo chimuza Mtume sallallahu alaihi wasallam, wama lana ya Rasulullah, ni ishpetanisi akthar ahli nari, kuwasichi na kuondisi wingi wanakenrumuloni kwani wake nini sababu ya chiwishe ya Rasulullah? Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire yakfurna, hukufura. Katika hadithi nyingine hadiro qila ayakfurna billahi, ndo mtume, ewe mtume wake au humkufur la mujitu. So Mtume sallallahu alaihi wasallam qala yakfurna al-ashira wa yakfurna al-ihsana, hadire wake yo ashira zema za mubliwe na mfanyirizo ama ihsani zai na mfanyirizo zote. Hadire Mtume lau ahsanta ila ihdahunna, lau chimtendera wema na mfanyiriza na kulipa tala na kulipa mai na kuopeka wana na kufanya iyi na kufanya ije kudadharata zote jisa sharia khamuro, hadire ihdahunna dahra, fanye muda umri mzima kama rasula, thumma ra'at minka shay'an, chimaliza na kuonele magafu khadarat oyomuke hadire qalat ma ra'aytu minka khayran qat, hata siku moja we nimfireni, hata siku moja sikuona kako khairi mi we nimfirelini, hata siku moja humimfanani we ndibire tu we duniani we zote zema hizi jadili tukiziburbusha moi katika sababu hiyo sondoke kwawe na kuliwala ihsani na kuliwala fadla hizo zote hizo ni karka zintu sababisho muntu kuwaye na kenda muloni, waliyadhu billah. Na isa na karka zintu muhimu ni haki ya mubli, ni wujubu taa, ni wajibu muke kuwaye na mtia mubliwe sasi chudukurilo kuwaye kana kulawa ndani ya numba bila ruhusa ya mubliwe ni khatari, mtu pata laana za malaika. Wallahi wakhusi chintu takakasamuke tinzile khasa hapa, subhanallah, takakasamuke tinzile tikiti huko enzele Turki abumona kutuzachita, takasa enzele Spain enzele mahala fulani enzelo na kila chintu bila mahramu na mujitu takhambila jisa wazungu ndio washfanyo zamani na si tabia kama izo ya shtete wa wanashike katikao watizegoani na kena tuzoachita hapo moi wabile na kichija ongo wana kichijo takenroa inakenroa mara itakuwa inakuishoa ya Allahu aalam. Kisa tena wawe na kulawa mubliwo chukureba sfanye we husulowa karka diniyo mojo uje khunziro khamurile kwawe na khti'a chiwawe ntu nakfanya we maansize mojo tumaansa to mubli maansize mojo subhanahu wa ta'ala ijiradi za mubli oyo fanyizo sababu yo kingira janna, inama huwa jannatuki wa naruki, mubli huyu ni sababu ya janna yo, ni sababu ya kingira muloni. Mpaka karkataa na kambilowa karkataa ya ikhti'a mujitu pisize mubli mbele, taa ya mubli mbele yiko kufunga mijimatatu ama alkhamisi, lakini mubliwa hapendi, basi mujitu nakambilowa na Mtume lata kambile lata kambe sifunge chiwawe na sula kuondoka funga somu ya sunna kupata radhi za mujitu ni ibada sura mujitu penda, maadama mubliwa tako radhi hapendi mtii mubliwa Mtume wa sallam na kichibasho kuondoka. Mtume sallallahu alaihi wasallam na kwa la yahillu lilmar'ati, siwo halali siwo barabara kamuke kuondoka antasuma kuondoka funga somu za sunna wa zawjuha shahidun illa biidhnihi, na mubliwe uko muyini illa ka idhnihi. Za fardhi sio jisio choawe na kuondoka kulipa Ramadhani ama nakufunga Ramadhani, so sharti kumuza idhni ya mubliwe, lakini wala ta'dhana fi baitihi illa biidhnihi, wala simpe mtu idhni kingira katika nyumba ye kuya katika nyumba ye illa ka idhnihi. Menza fulani siye basi siye, mtu fulani siye basi siye. Ni muhimu zaidi hiyo, na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuonyesha daraja kuu, kuonyesha umuhimu zaidi wa taa lelo ya sita china khabardari.
Tena kuondoko china maasi mujitu oyo mubli nakfanyowa kama chiratu nakfanyowa takuna mjiwisho takuna mfanyo soka khsa mubli katika mbele mubli fanya kwa ajili ya mujitu, fanya kumera radhi za mujitu, fanya mimoja munziro na kusulomi khairi hapa duniani na akhira. Mimi fanya taa imadama takadura za mujitu ifanyilize. Isa Mtume wa sallam adile law kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin, law mi kawami hukhadira mamura muntu msujudira madam menziwe hadire la amartu almar'ata sula kuondoka mamuramuke an tasjuda li zawjiha, kuondoka msujudira mubliwe jisayo ni adhimu iyo taa ya mubli hadire kuondoka msujudira ije, lakini hadire taku muntu hamuro sujudilowa illa husujudilowa mujitu subhanahu wa ta'ala. Sayyidatuna Aisha radiyallahu anha wa ardaha hadire muzze Mtume sallallahu alaihi wasallam, ayu nnasi a'zamu haqqan ala almar'ati, ni mtu gani haki nkuru ilu ya mke waina kutimiza? Mtume sallallahu alaihi wasallam qala zawjaha, ni mubliwe, mubliwe kwawe na kuondoka na mtia oyo mubliwo ni karka izja haki nkuru nkuru ilu ya mubli. Chimaliza Sayyidatuna Aisha nanko inenzeze suali hadire fa'ala rajuli, na mubli naye husulwa kuondoka kumtia nani zaidi? Hadire qala ummuhu, kuondoka kumtia mamaye. Mubli wai husulwa zaidi kumpisa mbele kumtia ni mamaye. Muke husulwa kumtia zaidi kudadharata ni mubliwe. Muadh ibn Jabal radiyallahu anhuma na radiyallahu anhu nakuhada la tu'dhi imra'atun zawjaha fi dunya, muke haondoki kendra kumudha mubliwe duniani, kuondoka kumudha inawenika maneno, inawenika stendo, inawe mambile kwai maskini khpika amo chintu mape ile ni ije namkhiza namfanya nambiba. Hadire illa qalat zawjatuhu min alhuri al'ain, hadire mukewe uje hura al'aini waewe kelela namninro jannani, hadi la tuudhihi, simudhe oyo, maana ye la mubliwe oyo mubli oyo chondoka chenda oko mujitu tampa oyo hura al'aini oyo isa hura al'aini oyo baada qatalaki llah, mujitu na kuhalika we mukewe kurapiza. Hadire fa innama huwa indaka dakhilun, uko kako ni marti tu uyu, yushiku an yufariqaka ilaina, karibu ba ukhadira kuondoka kwa na kichili la kitu, huwa ni kama anamrapiza oyo hura alaini. Isa nakambilowa muke mo inshallah china kumaliza, na ni muhimu zaidi china mama mudaima na ashkewe na kuondoko na mpo mubli ni zintu kama izia waliko muke mema ondoshero mpero manamkewe masku yaye na kulolowa. Muke mema yandishila katika tarikhi mpele manashkewe wasia kama huyu masku yaye na kulolowa. Mambile manawa hafidha zintu izi 10 iwa kuwawe takuliwana karka maisha yako ya harusiyo, maisha yo takuliwana. Yakandra mambile falkhushu'u lahu bilqana'ati, wekuwawe wanaoqanaa tosheka na mubliwo, tosheka simere wingine, tosheka na habu moya yaye takhadiru khpata ya halali, tosheka simere ima to peka apa peka oko kila chintu yaye takhadiru khupatira kudadharata kila chintu, tosheka jisa sura nambire wa husni sam'i lahu wa ta'a, maana wadadharata mkase jisa sura yaye takhambilo mubliwo na mti'i yaye takhambilo usuloko sami'tu wa ata'tu min khirile kasize yawe nambilo na nondoshele wa mina khuti'a. Chintu cha kandra katika 10 mambile ya kandra mambile ni qanaa, tosheka wanayo qanaa dekhsata. Shimaliza mambile ya pili husnu sam'i wa ta'a, wemkasi jisa sura mubliwo na mti'e nasi jisiyo wazele na baba inawe mama manamke mudawe na mpeleko katika nyumba hii halali, mpe maneno kama aya maana wa Allah Allah.
Mkase mubliwo, mkase yaita khamblo kase chimaliza mtii. Chimaliza ya tatu na ya nne mambile hafidha matoye na mpuraye. Hafidha matoye yasikuone hali mbovu, vetejisa mbovu, uko mahala mbovu, ama mpuraye isinunke chintu chiwovu. Chia numba inakununka mara minama ya pilo mara ndiwe uko hali sura matoye nakuone jisa sura mpuraye inanunke chintu chisura katika numbayo. Mambile matoye yasilangale chintu chiwovu kuonave itana ishiri ibarza ishiri awe mzimaula ze mikoni tukurangala ruhuyo na kenda na kurara jisiyo maana wasizukuturukile jisizo chimaliza wala mpuraye isinunke zintu ziwovu, zintu ziwovu. Ya tano na sita mambile hafidha zintu ziwili ni muhimu maana wakamuliwo chakujache na mararo ye. Mambile simeke kandala kasa wanafakata na kenda kumera riziki na kudadalata kila chintu kaonroka ama simeke bila usinzizi na swa kulala swa kupumzika mijana minini mikele wantu na kingio kila chintu kaenda kaghadhabika. Sifanye jisizo hakikishirize chakujake, hakikishirize usinziziwe dore usinziziwe. Cha saba na cha nane hadire fal ihtirasu bimalihi, dora maliye sendeke ya telfisha leo ni harusi taete hanzu hii, kesho na honi harusi ije ivena manzi spendi, kesho na sola nulla ichi, kesho pepeli kambio. Dora maliye sikuone kwawe uko kama nasulomfilisa na kila chintu wako wake wengine, waliyadhu billah. Nanko mambile dora heshmaye, heshima yake dora ni muhimu. Welero mara moja chilolowa haihadoi manashika fulani wani mmene mukashekhi oko nakhteza wani mmene mukashekhi oko nakfanya wani mmene muke wa fulani na kenda kufanya haihadoi manashika fulani mara dirito isa tena iyo heshima ya mubli na kubaho chondoka chiwono jisambovu bila hijabu yai ni mmene mukashekhi na kinenda bila hijabu yai mmene na kenda na kinenda jisambovu yai jisi mara zingine hata mubli mrebele anamjiwisha na shekhi na sharifu mrebele wa muke anamjiwisha isa muke yafanya hizo nambashiza heshima mubliwe na wame maana wasondoke kumbashiriza heshima ya mubliwo. Ya kenda na ikumi mambile fala ta'sina lahu amra. Allah Allah maana wa sondoke kumaansa mubliwo khurebele jawabu retama sondoke kuwawe na maansa ya ikumi wala tafshina lahu sirra, sirri yake sondoke kenda kabila watu sirri yake sondoke hata siwa modibu katikinu shkhadara sifakate kila chintu kwa kuna bilami wala hilo fanyize jisi kesho jawabu shida zinu jaribani waniwenewe na kisfanyo sende kufanya jisiyo. Isa ni muhimu ayu alahbabu fillah leo chinakodhera taa ya mubli shikamanishiza na taa ya mujitu taa ya mubli pisiza mbele kuliko taa ya wazere. Wazere wawili wachikhamura jawabu na mubliwo chikhamura kasharia ni kuondoka kwa na mtia mubliwo mbele lakini oyo mubli naye kudadhalata kwaye nampeleka mubliwe mukewe kumtia mfano muke na sula kulawa na wazerewe kenda mahala kujoa amoje baba na khambile mina sula kenda leo manashikewa na kila chintu venayo kiza asilawe lakini mlate na endre na ije kila chintu simerele kuije insha Allah. Taa ni chintu muhimu, sio kakhsa pesa leo nakuwa na ruhu ya muke na pesa mukhadira kenda mburusha mtanda mfanya na kukosa radhi za mujitu. Leo sione ruhuyo kuwawe uko bastansa mahala awe takuwako bila mtii mujitu, mahala awe takuwako weni islamu, mahala awe takuwako wena mrasha mujitu na mtume sallallahu alaihi wasallam na kumera radhi za mujitu na mtume we na kumera janna ya mujitu subhanahu wa ta'ala. Na mtume sallallahu alaihi wasallam tena kumaliza kaapa hadile ayyuma mra'atin matat, ismu ya muke takondroko takufo na mubliwe uko radhi naye dakhalat aljanna, takingila katika janna. Isa taa ya mubli ni jawabu muhimu numba nyingi zivundishiro muda ikosesa taa wana vingi wapotero muda muke lasiro taa tanamjiwisha tanakfanya kila chintu chimtieni mujitu chirude ka mujitu wazere wanafarame wana wao taa wake wanashike wao wanawafarame Taa mene rudile mimi nimwambie kitu fulani fulani jisi sondrokewe kama mzere kumwambia mama enda mburushe basi kasani umburushi ni khira kiakre izo we ni khira jabu izo mtie mujitu mara maana unamrekeza mahala mbovu na kenda muloni na kendo mrude mamtie mujitu la ta'sina lahu amran sim'ase. Insha Allah hiyo ndio darsi ya leo. Chidadharate numba zitu nyingi zinakangamilo kaksa ikoztoshe ikoztozela taa wabli wingi wanakulo uburshiza uyu lawangajiza na wanawe uyu fanyiza jisi ufanyiza jisije kaksa dunia mbili tatu zote zitakulato hapa hazifi chintu. Shipendaneni, shishikamaneni, kisaidaneni. Hapa ni dibu wana mzee wawili kuondoka kwa korsha ni dibu makafiri shida maadui ya Islamu na kila chintu wanasula kangamiza iyo ilaqatu zawjia ama iyo famili nima inasula lero famili jisasya dio ile kila ndira wake anasula wanarore wake famili sipatikane wabli wanarore wabli famili sipatikane zintu kama mtanga zina kubigua zita hiyo famili. Tena inshallah taala mujitu chinusurula wanashike vitu mujitu chinusura wabjana vitu mujitu chinusura wote vitu mujitu chinusura dini yetu inshallah taala. Chishikamaneni la kamba la mujitu ndiyo liwani duniani na akhira. Nashilatana chitosha kuwa ni freedom, mimi niko barabara, mimi nazo pesa za mimi na sitaji mtu, sitaji mtu, sifanye chintu. Tie mujitu sitowe radhi za mujitu kaondoka nya khabrini na tuna radhi za mujitu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.